What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Mabanga, or that is Bungoma. We are working on this 3-bedroom house, currently on finishing stage. And today I felt like I need to explain something about finishing process. Finishing process is one process that sometimes we just touch kidogo kidogo and people think that maybe we are exaggerating about its cost and so. But today in this video, I want to show you the work we are doing. It's a 3-bedroom house, a very nice and amazing 3-bedroom house that we have been doing finishing, that we are on finishing stage. Finishing stage is another critical stage in construction that if you are planning to go into construction, you need to be aware about it. One thing that you need to understand about finishing, it is not something that you will go with your chest. Hii ni lazima approach, ujue venye unai approach ama itakudisappoint. Sawa sawa. So our house is under finishing. I want to go around, I show you the house, I show you the work that we have been doing. We started this house from foundation to wall plate, tumekafanya roof. We have done everything on this house. Ni timu yangu imefanya kila kitu kufikia maandiko. Because of the trust that our client has given me, we have also tried to ensure that we give him good house, and that is why you can see the foundation was well done, walling, roof, as you can see, it's amazing and everything. Let me give you a tour before I talk about finishing. So this is our house. Ukiangalia tushaweka tiles hapa mbele. Landscaping will be done just to ensure that hizi tiles pia zinafanya kubalance hapa vizuri. Unaona tumeweka tiles hapa mbele kwa hizo staircase zetu. They are amazing. Whatever you are seeing ni provision ya lights. Client akiweza nunua hizo nini, my nani, huyu jamaa wangu atakuwa anamwekea mambo yake hayo. So this side hapa tujaweka tiles, and then hapa this is the rear porch. Rear porch ndio hii hapo. Hapo ndio staircase za nyuma za kushuka, but our house generally here it is. Finishing process is one process that has a lot of challenges that people also need to understand, because some of us, we go in finishing tunaanza kumix vitu. Ukimix vitu, end product unapata haiko poa ama haiko venye inapaswa kuwa. Sisemi ati huwezi mix, you can always mix, but with target. Sawa sawa. So I want to go inside muone ile kazi inafanyika hapa. Even my client apate opportunity ya kuona ile kazi tunaendelea kumfanyia hapa. Currently tuko kwa process ya rangi sasa. Tiles zimeisha, gypsum imeisha, sasa ni rangi. Let me first start by giving you a tour of our house. This is our veranda. Hii ya nje ndio hiyo hapo kwa sambamba. Then you come in, tuko hapa na sitting room. Skimming done, well done as you can see. Hii imeshapakwa hata ile cover mat. Sanding ishafanyika, that's why our floor inakaa hivi, hatujasafisha. But you can see the work. The work is amazing, very amazing, I will say. Sawa sawa. You look at this sitting room, it's a dream of most of us. Sisi wengi tunatamani tukiwa na uwezo, ukijenga nyumba at least sitting room ukuwe na hiyo that size. Look at that size, very amazing. It's a big house measuring 21 by 21. Mambo ndio hiyo. Look at that sitting room, look at those windows. I'll be talking about finishing process in this video just to explain. I know someone somewhere is asking, umeshamaliza skimming na tuone madirisha, tuone vioo, but ni process. I want to explain that, so don't worry, just hold on kidogo. And then we have our dining here. Imagine you have this sitting room. Na I always answer most of your questions in this video. Ni venye tu mtu mwingine huwa inampita kidogo. But now, like I understand someone will be asking me, what is the measurement of that sitting room? Hii sitting room tuliiweka kubwa. Our client anajengea mama yake. And if you find our initial videos, I had explained that kama nimesema, client anajengea mama. Mama ni mtu wa wageni, so lazima tungempatia very nice and spacious sitting room. Sawa sawa.
So this sitting room measures, I think, 21 by 20. That is in terms of feet. Iko na madirisha hapa venye unaona. These windows are choice of our client. Yeye ndiye alichagua hizi zote. Haya, we come here, tuko na dining yetu hapa. So with that mega sitting room, you come, we have a nice sitting, a nice dining. Look at that dining. Unajua hii nyumba, by the way, mtu akiangalia saa hii hawezi kubali hii we didn't have architectural design. Tulijenga tu. Hata mtu akiniuliza saa hii, hizo Isaac nisaidie plan ya Mabanga. Ukweli wa Mungu ni kwamba ile plan ilikuwa haikuwa inaingiana na matamanio ya client, because I had sat with my client in Nairobi, kama tumekaa chini amenielezea ile kitu anataka. So when I came on this site, I was much of ile kitu client anataka, not what architect had drawn. Sawa sawa. And this is the result. You can see we have a nice sitting room, we have a nice dining, and then we come here, we have our kitchen here. Ni mambo tu ya wardrobe sasa na cabinets, I mean, zitakuwa zinaingia. Look at that kitchen, very amazing, ceiling done, tiling done. Sasa ni mambo ya kitchen, alafu watu wa sockets pia watakuwa wanaingia. I want to explain the entire process of finishing, so don't worry na usichoke. There we go. And then we have rear porch here. Nikuja tu hapa niwaonyeshe. Hii ni mlango ya kututoa na nyuma, sawa sawa. There we go. Alafu hapa tuko na nini? Hapa tuko na, ukiangalia vizuri, that is our pantry also itakuwa inatengenezwa. You can see the kind of work that we do. I understand hapa hawajaweka cover mat. Cover mat I think imewekwa huku peke yake. Sawa sawa. Then we have our corridor here. Very amazing with a beautiful design. You will be seeing that once lights zinakuwa connected na kila kitu inakuwa in order. So you look at our corridor. I also introduced a spacious one. Mahali watu wanatembea. Hii ni nyumba ya mama. Mama akiwa na kijana anaweza jenga nyumba kama hii. The responsibility ya wajukuu. So wajukuu akikuja huku kama siku za Christmas, they have this hallway. Wanaweza pitana pitana hapa wakicheza mambo yao, mambo ya watoto. Sisi wale tuko na watoto tunajua watoto wanapenda mchezo kidogo. Sawa sawa. This is our master bedroom. Niingie tu niwaonyeshe. This is our master bedroom. We come in. This is our master. Kazi inaendelea. Toilets are here. Tutakuwa tunafanya fitting yake. And that is the process that I will be explaining in a few. So hapa wanaweka cover mat. Kitu inafanyika after sanding. Sasa wanaweka cover mat, wanaiweka. That's exactly what you see they are doing, and it's en suite of course. Ukiangalia hapa tuko na nini sasa, naweza ambia plumber kuja fix hizo macho zikuje ziingie, and I think that will be done in no time. Watakuwa wanakuja once I make a call. Sawa sawa. Now wakipaka rangi wanaweka hii karatasi ya black kuhakikisha tu rangi haiendei nini, haiendei our tiles. Sawa sawa. And then on this side, you come on this side, we have common washroom here. This is our common washroom. Iko hapo, mambo namna hiyo. Alafu tunakuja hapa, tuko na our first bedroom, ndio hiyo hapo, very spacious. Niache tu nifanye kazi tafadhali. Huyu ananifuata, najua sasa client pia anangojea kuona hii nyumba, yeye haioni. Maji iliniharibia frames, ilifanya imestain, but tutakuwa tunatengeneza. We know how we'll make it. Ni karatasi ilikuwa, so akiweka maji unapata maji sasa inaharibu hivi, but tutakuwa tunaipiga sandpaper vizuri, tuitengeneze, tuirudishe in its original state. Sawa sawa. So there we go. Haya, on this side tunakuja hapa. This is the second bedroom, also spacious enough as you can see, very amazing. Alafu mimi hupenda hizi nini za concrete kwa sababu unaona hizo sasa zishapakwa, so zinaleta ka uniformity. Kuna zile za black, but sisi huwa tunatumia hizi, naweka gauze wire just to ensure that ni yetu haikui affected in any way. Oh, we have a laundry here. We have our laundry here yenye skimming najua itakuwa pia inafanywa leo hapa juu. Now The story about this laundry is this, eh? Maybe let me tell you. Tiles ziliishia hapa katikati. Na hii process ni noma. So nikaogopa kuambia client, ongeza hizo box zingine nne zikuje zimalizie hapa. Because even kitchen we were less. Tulikuwa na less. Sasa nikapambana mwenyewe, sasa nikasema badala ya kurudi kwa client naweza shughulikia hii. Ambia tu hao waache kidogo, nilikuwa niwaambia sijui kwa nini wana This is tukakuja tukanunua hizi zikawekwa hapa. Sasa zile zingine nikaogopa kuambia client venye mambo iko sawa sawa. So that is our house, an amazing house in Mabanga. We have walked a beautiful journey with you, my people, and you have been part of this journey. Many have watched our house from foundation to wall plate. Hii foundation ikiwa noma, watu waliona, tukaenda tukafanya walling, tukamaliza, tukafanya roof, tukamaliza, tukaenda tukafanya mambo ya plastering and everything. So it has been a beautiful journey. Now what happens, I'm very sorry, leo ni kama kuna issue kidogo ya hawa na kelele, niwaambie tu uniruhusu please. Ona, tafadhali mwache tu kelele please. I'm very sorry my viewers. Huwa na nikikataza hivyo, you may feel inconvenienced ama you may feel I'm harsh on them ama kwa nini. I'm very sorry. Unajua client pia yeye hata jana amenipigia simu akaniambia, ai, sijaona video nini, kwani kazi gani inaendelea? Nikasema hapana, nitaamkia huko kesho, and that's why I'm here. So I have to do it right so that pia yeye apate kuiona vizuri. Hapa cleaning itakuwa inafanyika. Watu wa tiles, I'll be asking them kwa nao hawajafanya cleaning kwa sababu hiyo ni ya hiyo simiti, but ni kufagia tu, si at cleaning. Even the same here. Ni venye pia watu wa rangi bado wako, so I will be doing the cleaning at the end. Sawa sawa. So what is this process of finishing? Someone has built his or her house. Amefanya nyumba, amejenga nyumba yake vizuri, ameamsha iko sambamba, umefanya roof, umemaliza, umepiga nyumba plaster. What is this process called finishing? Finishing is one process in construction that gets people by surprise. You will build your 3-bedroom house. If you are on plain land, your topography is good. You will use, let's say, 2.5 or 2.8, between 2.5 and 3M up to plastering stage. And then at the end of the day, it will be shocking to realize that your house has hit 4.5 million. What happens? Because ukichukua 4.5 or 4M minus 2.5, we're talking about over 1.5 going on finishing. What is this that is eating money when it comes to finishing? Number one, gypsum. For us to install gypsum, we have to do blundering. Sawa sawa. Blundering inakuja ifanywe, alafu tufanye wiring. Wiring ndio hii, unaona cables zilishawekwa. Haya, maliza wiring, sasa weka gypsum. Sawa sawa. Blundering sometimes shocks a lot of people also, kwa sababu ya zile mbao zenye unahitaji kufanya blundering, alafu na labor cost yenye inakuja naye. Two, wiring. Unakuja nyumba yako unafanya wiring. Nyumba ikifanya wiring vizuri, ndio hizo masockets nini zinunuliwe zote, unapata inakuja na around 150,000. I know when I say that people feel like, oh, na mimi yangu nilifanyia 60. I have said and I will say again. When it comes to this, to wiring, people ought to be very keen of the kind of material that you are using. Which cable are you using for wiring? Which sockets? Hizi sockets unanunua gani? Which switch? Usifanye tu wiring, stima ikikuja tu ikitingika kidogo imechoma kila kitu kwa nyumba. No, you ought to be keen. Usikimbie hapa mtu akwambie nitakuplug na pedi fulani ako pale, unaona pale CBD nyuma sijui ya ile nini, ukienda this common place inaitwa hii place yenye Inaitwa aje? Hii place wanauza vitu mingi, hii nimesahau jina. But utasikia mtu akikwambia hii jina inakaanga ya inaitwa aje, nimesahau, I'm sorry for that. But mtu asikwambie mimi najua mahali cables zinauzwa bei rahisi. Fundi amekuandikia 27 ama 3000. Kuja mimi nitakupeleka ununue 800. Itakuja kucost. Sawa sawa. Utapata hizi malights zinaungua kila saa, sijui TV tss, nini tss, kwa nyumba. You ought to be keen. So wiring your budget, weka tu 150. Hata ukibaki na kakitu it's okay. However, you can also minimize the cost by, unaona kama hizi masockets unapunguza kwa nyumba, but they are very essential. I always tell my people that sockets kwa nyumba zinakuwa essential kwa sababu inaleta ile reliability, alafu pia comfortability. Mtu akiwa hapa hana wasiwasi na mambo ya ma sockets at home, nitacharge wapi, niweke simu wapi and so sawa sawa. Haya, number two, after wiring you do gypsum or ceiling. Generally ceiling. You can decide if you go with plain inakuanga mzuri. Ukienda na gypsum inakuwa somehow expensive also. A budget of, we are talking about 400,000 Kenya shillings for your gypsum for a 3-bedroom house. Sawa sawa. And then after gypsum is done, we have this process that we call skimming, skimming and tiling. Unaona tiling, hii nyumba yetu tumeshaweka tiles. Ndio hii tumeshafanya tiling. Tiling is another part of construction yenye huwa inamaliza mtu. For example, if I use this house, we have used 120 bags of cement. Over, is it 120 or over? Ni around, I will say 132 bags, I mean, because I added some. Niliongeza zingine. Kuna venye tulinunua mara ya kwanza 50, tukaongeza 50, nikaongeza 22, 122. Sawa sawa. So we have used 122 bags of cement kuweka tiles zetu kwa hii nyumba yote yenye mnaona hapa, na tukaweka hadi hizo staircase zenye ziko nje. A total of 122 if I'm not wrong, maybe, but na a total of 122 because mara ya kwanza nileta 50, ya pili 50, alafu nimeongeza 22 ya mwisho. Sawa sawa. And then we have adhesive cement. Adhesive cement yenye sasa inatumika kuweka hizi worktops. Unaona hizi ni worktops ziko hapa. Ziko hapa. So we are talking tiling, it's also one part of construction that in one way or another it's expensive. And we ought to all agree. Sawa sawa. Now, looking at this house, the cost of tiling is going to, ukiongeza hadi labor, maybe I should just add that. Tulinunua, niongeze tu ili watu wajue, naongeza ili watu wajue. Haya, 291,000, tukaongeza, was it 97,000, tukaongeza simiti. Nataka tu niwapatie good approximation. Haya, sasa nikiweka labor, we are talking about around 650,000 for this house. And I know someone will say that is very expensive, but look at the size of our house. Look at the size of our house. Wewe ukisema expensive, utuambie nyumba yako inatoshana aje. Maybe I should walk around so that you people can see when we say 650, what we mean. Look. Unaona hapa mbele tumeweka tiles. Ukiangalia hivi imewekwa mpaka hapo. Tunakuja tuko na veranda yetu hapa. There it is. Tunakuja hapa. Look at that sitting room. Look at the size. It's massive. Sawa sawa. Haya, angalia dining iko pale. That's our dining. Ukiangalia hizo ni tiles zinahitajika. Ukuje hapa, look at our corridor. All these spaces zinataka tiles. And that is why we tell people that the size of your house determines the cost of that house at the end. Look at our master bedroom.
Look at the size. Unaona hii ni kubwa, si ndio? Haya, kuja hapa, tiles zimewekwa chini namna hii, zingine zimewekwa kwa wall. Angalia hizo tiles ndio hizo. Sawa, come check out. Hapa hata zikufika juu. Hapa nayo mimi nimewaambia, niliogopa hata kuambia client hazijatosha. Tiles. Tiles. Unaangalia wall, unaangalia hapa chini, unaangalia hapa. Lakini also inafaa nitoe mambo ya choo kidogo, so ni around 600K. Haya, ndio hii hapa. Tunakuja kitchen. This is our kitchen. Look at this kitchen. Tiles zimewekwa granite. Wewe enda uulize bei ya granite before upingane kitu yoyote. Hii ni granite imewekwa hapa, zikawekwa hapa, zingine ndio hizi ziko hapa. Naona na chakula iko hapa tamu, inaitwa sebebe, very sweet food. So you can see the cost of tiles for this house is running into 650, over half a million. And then after tiling, tunaanza safari ya skimming. Skimming is also another journey yenye inakuwa very technical. Tulinunua 50 bags, 45, ilikuwa 45. 45 bags. Zimebaki tu hapa mbili za zenye hata tena ni kama tutaongeza ingine wakianza mambo ya touch-ups, kwa sababu kuna zile sehemu inaweza taka, but I think those are enough. So you can imagine buying that, halafu ununue cover mat, halafu ulipe mambo ya labor. So tiling, skimming, ikuje ingie. We come on these windows. Unaona madirisha. For our houses, since we are trying to build modern houses, tunajaribu at least tujenge, tunaweka dirisha kubwa kubwa. Naona hizi dirisha ni kubwa. Hizi dirisha kubwa ni mzuri. Lakini process ya madirisha ni sandpaper inafaa ipigwe, wasafishe vizuri, wapake rangi the first coat, alafu nilete vioo. Vioo ya hii nyumba 100 italala. It's just slightly less than 100. And I'm not talking about 100 shillings, please. I'm talking about the cost ya vioo ya hii. And also people need to understand. Maybe people don't know out there. Hizi vioo zinakuanga na sizes. Tuko na utaenda upate ingine ni 4M, ingine ni 5. So they are different. Lakini zenye sisi tutakuwa tunaweka hapa ni zile kubwa. Zinakuja thick. Yani inakuwa not thick per se ile ya ile mbaya, but ni ile yenye mtu ni kioo mzuri. Si ndio? Ndio tutakuwa tunaweka hapa. It's just quality also, kwa sababu zinakuanga different quality. So I think tunaweka 5, si ndio? So it's costing our client almost 100,000 Kenya shillings. Kuweka vioo peke yake. We are talking about vioo. Tiles tumeongea 600. Unaongeza inakuwa 700. Na unajua ceiling nimemwambia 400. Watu wangu wanapenda kunipigia. Haya, next. Next. Now, hizi madirisha zitasafishwa kwanza, and I always tell even those I work with that mkiona kasimiti kameenda hivi, wewe usikuwe na wasiwasi kama ni mimi nitafanya kazi. Tunajua sasa hapa inafaa ikuje ipigwe ni vizuri, sandpaper vizuri, alafu ifanye nini? Iwekwe. Na ile wiring, by the way, mimi huhesabu mpaka hizi sockets. So ule atakuwa anakuja kuweka, but sasa sockets zinawekwa after skimming. Ndio kama kuna mahali nini nabaki wa skimming wafanye nini? Waeke. Sawa sawa. Now after that, vioo zikishaekwa, finishing ya madirisha itafanyika. Plumber anafaa kuja sasa afanye fitting ya ma toilets huku ndani, ziwekwe vizuri. That is a process of finishing. Sawa sawa. We will come on these doors. Look at this door, this amazing door. Look at that frame. A time has come when I want to tell my client, nafanya video na kupigia.
Huyo ni mamangu, namuongelesha Kiswahili, najua ni viboko tu naenda kupata, lakini for your sake I have to do that. So hizi milango venye mnaona hivi si ati zimeisha, inafaa tununue milango or we call them flush doors. For me, I always tell client hizi flush door haifai kuwa kupatia pressure sana, kwa sababu flush door ikikupatia pressure utakuwa na shida kubwa, kwa sababu ukiangalia kama hapa hii mlango kama mtu anaweza vunja main door, then hapa ataingia tu. For residential houses, just go with flush doors. I think they are costing around kuna za 5,000, 6,000, you just choose. Alafu tuko na hizi corner strip, nafaa tununue zikuje zikuwe fitted. These things unaendanga kununua unasikia kamoja ni 25 bob per feet. So unapima how many feet do you want. Unataka corners ngapi, hii ya huku na hii ya huku, zikuje zikuwe fitted, alafu milango zikuwe fitted. Na hizo milango zinakuja na locks of course. So ni cost kivyake. So this is the stage when my fundi will be doing, watakuwa nafanya sandpaper to ensure that these frames are in their original state, alafu tukuwe na stain. Lakini tutakuwa tunanunua hizo nini zikuje pia hizo corners. Jamaa wangu akuja anifanyie fitting vizuri, akishafanya fitting, haya mambo inakuwa sawa. Now if client is in position also, this is the right time ya mtu wa hizi macabinets kukuja, kwa sababu sasa zikuje ziwekwe vizuri, halafu rangi sasa imaliziwe sawa sawa. So kama pesa ingekuwa, unaona hapa venye unaona hapa chini cabinets zikikuja huko chini hatufanyangi kitu. The reason being, unajua cabinet, we have people who think that huku chini venye iko hivi ndio inafaa tu watu, hata wengine wanafikiria utaweka tiles. Hapana, ni board inatengenezwa vizuri, you just fit in, una fit in, una fit in huku na huku, sawa sawa. So that is what is supposed to happen. Now, because of financial constraints, that is why some things like our house, you look at our house here, client aliniambia nimpe quotation ya hizi cabinets ndio aone kama ajipime kama atafaulu, ndio tukuje tuziweke, alafu tuweke na wardrobes, ndio akimaliza rangi sasa inaisha mara moja, sawa sawa. So the journey of finishing inside a house ni hiyo yenye najaribu tu kuambia. It always look easy, lakini sasa ukisikia hizi frames ati nataka tu tukona strip twa huku na huku na tunaweza cost 30K ndio tutoshe hii nyumba yote, unaanza kujua mchezo haiko sawa sawa. It's that time when client anasikia uchungu kidogo because you have to spend, una spend kidogo, sawa sawa. I think up to there mambo ya ndani tutakuwa tumemalizana nayo. Ukifanya cabinetry sasa, rangi ndio inakuja mwisho. Rangi ndio tunaitanga finishing. Pitishwe kwa madirisha, ipitishwe kwa nini, nafaa zipitishwe hivyo, ndio mambo sasa ikuwe iko sawa sawa sawa. I know someone else will be asking me about lighting also. For lighting, the main lights zitakuwa zinawekwa anytime tutakuwa tunaweka hizi za walls. Client kama anaona hii video, anza kujipanga. This is another thing in construction that get people off guard. Wewe unatoka kwako unaenda kwa mtu unapata ameweka hizi wall brackets and you think it's a joke. Unaenda saa ya wiring unatuambia tunakuwekea. Of course hata sisi tuna advice, tunasema tunaweza weka provision. Sasa hizo vitu zinakuja pia na cost. Wall bracket moja zile cheapest in the market I think ni around 3000 cheapest. So you can imagine like our client here tunataka tuhesabu tu wall brackets 1 2, then we have 3. Tukuje hapa, hapa kuna any provision ya wall bracket. Hapa ni kama hawakuweka, hapa hawakuweka because curtain. Unaona sisi ceiling yetu tunatengeneza in a way curtain itakuwa inajificha huko ndani, so Fitting ya hizo vitu za curtain, by the way, pia inafaa ikuwe inafanyika, ndio kama imetobolewa mahali na imetokana ule hao majamaa wangu wa, ndio sababu nimesema hiyo hiyo inaitoshi vizuri, itakuwa inakuja iwekwe pia vizuri. But now for our client here, tuko na another wall bracket here. So for our client, you will realize here ako tuna 5 na 5, ina depend unachukua gani. Ukienda kwa ya 10K, hiyo ni 50K. Ukienda kwa ya 3K, ukienda kwa ya nini, mambo ni namna hiyo, sawa sawa. So some of these things we also make a decision, we can only advise. But now when it comes to that, unajua lighting ya nyumba inaweza chukua hata 50K. Unajua naweza kuwa nadanganya, but wale wanauza chandelier watakwambia kuna chandelier moja inauzwa 27,000. Mtu akinunua moja, akinunua ya sitting hapa na dining, si hiyo imeingia hiyo pesa naongelea 50K, na hujanunua hizo balbu zingine. Wachana na balbu za 500, 200, wachana na hiyo vitu. Tunaongelea finishing ya modern 3 bedroom house. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please just put God first. Mambo yako yatakuwa sawa. Continue watching this channel because we have a lot coming. Kazi mingi zinaendelea na tutakuwa tunawaonyesha so that in that journey, unajua safari ya kujenga inaanza na anything. I was told, someone once told me that in life for you to achieve anything, it starts with idea. There is a clip recently I watched and someone was saying that don't tell me that you don't have capital, because if you have capital and you don't have idea, sasa utafanya biashara gani? You must have an idea ndio ujue unatafuta capital ya pesa ngapi. So if you have an idea about construction, then it gives you opportunity to sit down and plan na ujue sasa mimi kwa nyumba yangu nitakuwa naweka gypsum kama hii. Hii gypsum inahitaji pesa fulani. Ukiwa unaona hizi video zenye tunafanya, unaona vitu zenye tunafanya, unapata kujipanga. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.